Naamini Tarime bila ukeketaji inawezekana, na mmeanza vizuri kwa mujibu wa takwimu nilizozipata hapa. Masuala ya ukeketaji yamepungua kutoka asilimia 72, sasa hivi tumefikia asilimia 32. Hongereni sana. Naamini kabla tujafika 2020 tutakuwa tumetokomeza hiyo asilimia 32 iliyobaki. Najua tunapoongelea ukatili wa kijinsia, wazee wangu wa mila na mangariba, la kwanza ni ukatili wa kimwili, kwa maana mtu kumpiga mwingine, na ukeketaji nao unaangukia katika ukatili wa kimwili. Huo ni aina moja ya ukeketaji wa ukatili. Ukatili mwaina mwingine ni ukatili wa kingono, kumwingilia mtu pasipo ridhaa yake, iwe ni mtoto mdogo hata mwenza wako, na ubakaji. Yote hayo ni ukatili wa kingono. Ukatili wa tatu ni ukatili wa kisaikolojia, masimango, matusi, kumnyima mtu huduma zake za msingi, kumnyanyasa, yote hayo ni sehemu ya ukatili wa kijinsia. Na dhana hii kwamba mabinti ni bidhaa, naomba na sisi tuiondoe, kwamba mabinti ni mtaji wa kututoa sisi kwenye maskini, na sisi naomba tuiondoe. Serikali yetu hii imetengeneza mazingira wezeshi kwa wasichana na wavulana wote kupata ustawi na kupata haki za msingi, na ndiyo maana tumepanua wigo kuhakikisha kwamba watoto wetu mpaka kidato cha 4 wanapata elimu bure. Tunahitaji jamii ya wana Tarime na mkoa wa Mara ambayo imekwenda shule, ili hawa vijana waje wawasaidie. Sio ile idadi ya ng'ombe ambao watakuja kuwapeni nyinyi, ni ile elimu ambayo tutawaingiza ndani ya vichwa vyao ambayo itakuja kuwasaidieni nyinyi na kututoa sisi katika umaskini. Sasa mimi niwaombe sana viongozi na viongozi wetu wa kimila na mangariba, tuwekeze kwenye elimu, tutoke huku chini mwisho tulipokuwa.
Wa mila tumeahidi kuendelea kushirikiana na serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuimarisha amani katika wilaya yetu ya Tarime na kutetea haki za watoto wa kike ili kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha jamii zetu zinakuwa salama kwa kuondokana na mila kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa suala la ukeketaji kwa watoto wa kike. Kuwaoza wasichana wakiwa umri mdogo na kunyimwa fursa mbalimbali za maendeleo. Kupitia mkutano huu tunatamka kuwa ukeketaji ni udhalimu wa ukiukwaji wa haki za binadamu na si kinyume cha sera na sheria za nchi.
Mbali na mafunzo hayo, asasi ya CDF walitupatia misaada ya cherehani 29, mashine za kudalizi 5, vifaa vya kutengeneza sabuni na vifaa vya mama lishe ambavyo vimeongeza hadhi kwa kina dada kujiunga katika vikundi vya ujasiriamali. Shukrani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa ujio wenu wa wilaya Tarime. Pia kwa namna ya pekee kabisa tunashukuru Halmashauri ya Wilaya Tarime, Shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto